Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7 inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Sawa. Sawa. Anajitambulisha ni nani aliyezungumza kuzitamka amri hizo.
Mungu, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sawa. Sawa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hiyo ni amri ya kwanza ambayo inapatikana katika fungu la 3 ikisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa sababu amri hiyo anaitoa Mungu kwa sababu yeye ndiye anafaa kuwa Mungu, maana ndiye muumbaji na ndiye mkombozi. Kwa hiyo anawakataza wanadamu kuwa na Mungu mwingine. Nisomee amri ya pili inasemaje?
Kutoka 20 na ule mstari wa 4 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko majini chini ya dunia.
Sawa. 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 Asante. Wakati ambapo Mungu anatoa sheria yake, hakuonekana kwa wana wa Israeli kwamba alikuwa ni mfano wa kitu gani. Kwa hiyo anazuia wasije wakaigiza kusema kwamba hii ndiyo sura ya Mungu, wachonge mfano wa kitu hicho. Hapana, kwa sababu hawakuona umbo lolote la Mungu. Kwa hiyo Mungu anazuia kuchonga kitu na kukifanya kiwe mfano wa Mungu na kukiabudu. Nisomee amri ya 3.
Kutoka 20 na ule mstari wa 7 inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Anasemaje? Ndio. Sawa. Kwa hiyo Mungu, jina la Mungu ni takatifu, si kama majina ya mengine. Mengine ni majina ya kawaida, lakini hakuna jina ambalo ni kuu kuliko la Mungu. Kwa hiyo halipaswi kutajwa katika wakati wa mizaha, halipaswi kutajwa bila kuliheshimu. Kwa hiyo Mungu pia anazuia jambo hilo. Soma amri nyingine.
Ni Kutoka 20 na ule mstari wa 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Hiyo ni amri ya 4. Ndio. Sawa. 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 Ndio. Somee mstari wa 11 katika amri hiyo.
11 inasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndio. Kwa hiyo sababu ya Mungu kusema Sabato ikumbukwe, ikiwa ina maana alipomaliza kuumba dunia na mwanadamu akaiweka siku ya saba kama siku ya kumwabudu Mungu, akaiweka siku ya saba kama siku ya kupumzika wanadamu, kama yeye alivyo starehe katika siku hiyo. Kwa hiyo akairasimisha rasmi kuwa ni siku ya kupumzika na mwanadamu asifanye kazi, akimuenzi Mungu aliyemuumba na Mungu aliyeumba vitu vyote. Kwa hiyo Mungu katika sheria yake, katika amri yake ya 4, anaagiza kuikumbuka siku ya Sabato ili wanadamu wasije wakaisahau. Twende amri ya 5.
Ni Kutoka 20 na ule mstari wa 12 inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndio. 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 Katika amri ya 5 Mungu anaagiza heshima ya watoto kwa wazazi, kwa sababu akikusudia kuwa kama watoto wasipowaheshimu wazazi wao, maana yake hata heshima kwa Mungu aliyeumba inakosekana. Kwa hiyo heshima ya kuheshimu wazazi ni sawasawa na kumaanisha pia kama ambavyo Mungu anapaswa aheshimiwe kama muumbaji wetu. Amri nyingine ya 6
Inatoka Kutoka 20 na ule mstari wa 13 inasema, usiue.
inasemaje? Mungu alizuia kwa sababu yeye ndiye anayetoa uhai. Kwa hiyo kama yeye ndiye anatoa uhai, asiwepo mwingine mwenye madaraka ya uhai ya kuuondoa huo uhai. Kwa hiyo akazuia wanadamu wasiue, maana hawakupewa mamlaka hayo. Karibu amri ya 7.
Inasema inatoka Kutoka 20 na ule mstari wa 14, usizini.
Ndio. Sawa. Yenyewe inazuia kuzini, kwamba mwanadamu, Mungu alipoumba dunia alimuumba mwanaume na mwanamke na akawabariki hao peke yao wawili, mume na mke, wawe wanandoa.
Kwa hiyo Mungu aliruhusu mahusiano ya ndoa yawe ya kati ya mume na mke tu. Zaidi ya hapo akasema ni kuzini. Kwa hiyo akazuia, maana kufanya hivyo ni kumkosea Mungu. Karibu amri ya 8.
Inasema katika kitabu cha Kutoka 20:15, usiibe.
Ndiyo. Anasemaje? Alizuia pia kuiba. Tutakuja tuone vizuri amri hizi kwa mapana yake. Karibu amri nyingine.
Inasema Kutoka 20 mstari wa 16, usimshuhudie jirani yako uongo.
Ndiyo. Ndiyo. Hiyo ni amri ya 9, si ndio? Anazuia kusema uongo kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo anatamani hata watu wake wawe ni watu wenye haki. Kila neno tuseme ndio, kama sivyo sivyo, hapana kusema uongo. Karibu amri ya 10.
Inatoka Kutoka 20 na ule mstari wa 17, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Sawa. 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 Amri ya 10 inazuia tamaa, kwa sababu kila kilichomo ndani ya tamaa kinaleta mauti. Kwa hiyo amri ya 10 inazuia wanadamu wasiwe na tamaa, badala yake walizike na kila ambacho Mungu amewapatia. Kwa hiyo hiyo ndiyo sheria ambayo Mungu ameitoa kwa ulimwengu. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu anapaswa kuishi kwa sheria hiyo, na ndio maana tukasoma kitabu kile cha waraka kwa Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 10 imesema kila mtu atadhihirishwa katika kiti cha hukumu. Kwa sababu gani? Yeye aliyevunja sheria hiyo ambayo tumesoma hapo itampasa hukumu, na yule ambaye ataishi kulingana na sheria hiyo, huyo atakuwa ni mwenye haki, uzima wa milele, kama ambavyo jibu la Yesu lilitoka alipoulizwa nifanye nini ili nipate uzima wa milele, akamwambia zishike amri. Kwa hiyo sheria ya Mungu inatuongoza kuwa hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na ndipo Yesu akasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14, somaji nisomee, kwa sababu mwenye dhambi anapookolewa anaokolewa kwa msamaha wa Mungu. Kwa hiyo hatoi gharama yoyote kutoka kwenye dhambi zake. Mungu anamsamehe bure, na mara baada ya kumsamehe, kwa sababu aliivunja sheria anasamehewa bure, basi anaishi kuto kuivunja sheria, kwa sababu akitenda hivyo ni dhambi. Yesu anasemaje sasa katika 14 mstari wa 15 Yohana?
Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Sawa. Ndiyo. Kwa hiyo hata Yesu anajua umuhimu wa sheria ya baba yake. Anasema mkinipenda tazishika amri zangu. Na katika waraka wa Petro wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 3, msomaji.
Waraka wa kwanza Yohana 2:3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo yoyote ambaye anasema amemjua Mungu, basi ni lazima azishike amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamalizia katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 19.
Yeremia 6 na ule mstari wa 19.
Anasemaje?
Nipo hapo Yeremia 6 na ule mstari wa 19. Yeremia 6:19 inasema, sikia ee nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawayakusikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. Ndio. Kwa hiyo Mungu ataleta matunda ya kila mtu sawasawa na alivyotenda, atayaleta hukumuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa uchache huo, na tutakapokuwa tunaendelea kujifunza, tambua kuwa ipo sheria ya Mungu, kwa sababu maandiko yamethibitisha hivyo. Nazo ni amri 10 ambazo Mungu ameziandika katika vibao vya mioyo yetu. Maana zamani Aliandika katika vibao viwili vya mawe, na sasa katika Agano Jipya amri zinaandikwa katika vibao vya mioyo yetu. Nisomee Waebrania 8 mstari ule wa 10, na hapo ndipo tutakuwa tumehitimisha.
Waebrania 8:10 nasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika.
Ndio. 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 Kwa hiyo katika Agano Jipya hakufuta sheria, badala yake aliziandika katika vibao vya mioyo. Kwa hiyo aliziandika moyoni, zilifutika tu katika mbao mbili za mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema kwamba hilo fungu ndio la kuhitimisha kwa sababu ninahitaji nitoe nafasi ya wale walio na maswali, kwa sababu watu wamesikiliza. Kama kuna mtu ana swali basi anaweza akauliza na halafu baadaye tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibuni.